Shukuru kwa kuwa umetuleta mahali hapa kwa makusudi. Unalo jambo unalotaka kusema nasi, tunakuomba sema nasi, nasi tutakusikia. Katika jina la Yesu, amen. Naomba tuketi washarika. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu washarika huwa Boko, naomba niseme maneno machache yaliyojaa kifuani mwangu. Hasa nianze na shukrani. Ningeweza kusema neno alilolisema Petro wakati alipovua samaki wengi, Yesu alipomwambia tweka mpaka kilindini, alafu akavua samaki wengi kiasi kwamba hata nyavu zikaanza kukatika. Alafu Petro akasema, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Mimi mchungaji wa usharika wa Tunduma pamoja na wajumbe wa halmashauri ya usharika wa Tunduma tunaona neno hili linatuhusu tukisema, ninyi washarika wa Boko, ondokeni kwetu, sisi ni wenye dhambi. Mmetupiga na kitu kizito kichwani. Kwa ukarimu mkubwa mliotutendea ambao sisi hatukustahili. Tumejiona, niseme mimi binafsi, nimejiona mimi ni mchoyo sana na nahitaji kutubu mbele za Mungu, kwa sababu hata pale tulipofikiri sisi tutafanya, ninyi mmefanya. Unajua kinyume chake ni nini? Ni kwamba maana yake ni kwamba ninyi watu wa Boko mngekuja kwetu, tungesema hapa atafanya wa Boko. Kwa hiyo sisi ni wachoyo. Ondokeni kwetu, sisi ni wenye dhambi. Ndugu zangu, mmetendea mambo makubwa mno. Mmetendea ukarimu mkubwa mno. Hatuwezi kuelezea kwa kuchambua au kwa kunyumbulisha. Tunaomba litoshe neno tu la kusema asante kwa ukarimu wote mliotutendea. Asanteni sana. Mungu awabariki na asiwapungukie. Kipekee sana mshukuru mchungaji kiongozi wa usharika huu, Mchungaji Lusekelo, kwa moyo wa ukarimu, kwa jinsi ya taratibu zote na kwa jinsi ya mapokezi. Tunamshukuru sana. Bila kumsahau mwanafunzi wa uchungaji theolojia Msuya, ambaye siku nzima ya jana amekuwa pamoja nasi kutoka asubuhi mpaka jioni akitutembeza huku na kule. Tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Ziara yetu ilikuwa ni ziara ya mafunzo. Tumejifunza mengi sana kutoka kwenu. Tumejifunza mengi sana kwa kadri ya utaratibu mliotuwekea wa kujifunza mahali pengine. Lakini kubwa kuliko yote, tumejifunza ukarimu wenu. Asanteni sana. Muda hautoshi wa kutoa shukrani, lakini naomba nipeleke tu shukrani pia kwa usharika wa Ubungo, mahali ambapo jana tulikuwa na kikao pale jioni usiku. Tumepokelewa pia vizuri, lakini ni kwa taratibu za mchungaji wa usharika alizozifanya kwa kuweka mawasiliano na mchungaji wa usharika wa Ubungo. Hata pale Ubungo tukapokelewa vizuri na kuhudumiwa vizuri. Tunaomba pia mchungaji wa usharika wa Ubungo na washarika wake wapokee shukrani zetu kwa ukarimu. Kwa hiyo tunajifunza kwa ujumla juu ya ukarimu wa watu wa Dar es Salaam. Ninyi ni wakarimu sana. Asanteni sana. Ndugu zangu wapendwa, kwa kuwa tunakimbizana na muda, naomba niingie kwenye somo. Nimeambiwa tarehe 5 mtakuwa na sikukuu ya mavuno, na nilijiandaa somo lililo kwenye kalenda yetu linaloongozwa na kichwa kinachosema tuheshimu wito tuliopewa. Hilo ndio somo nilikuwa nimejiandaa, lakini mchungaji nilipofika akasema tarehe 5 tuna mavuno, tunaomba tukumbushane kidogo kuhusu mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, sikukuu ya mavuno ni siku ya kibiblia. Mavuno ni sikukuu kubwa iliyoko kwenye Biblia. Ni siku ambayo ilifanyika siku ya 50 baada ya Pasaka. Tulitoka kwenye Pasaka, siku ya 50 ilikuwa inakuwa ni siku ya mavuno, sikukuu kubwa mno. Jambo la pekee sana, sikukuu ya mavuno, kama vile Pasaka ya Waisraeli ya kutoka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya Kanani, na ndani ya sikukuu kubwa ya Pasaka ndiko tunakutana na tukio kubwa la Yesu Kristo kufa msalabani. Vile vile katika sikukuu ya mavuno, siku ya 50, siku ya Pentekoste, ndio siku ambayo Roho Mtakatifu alilishukia kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona uhusiano mkubwa kati ya sikukuu ya mavuno na Roho Mtakatifu, kwamba ni mambo yanayoungana pamoja. Ni wasihi watu wa Mungu, kwa kadri mnavyoendelea kutafakari na kujiandaa kwa ajili ya sikukuu ya mavuno ya tarehe 5 mwezi wa 11, tunahitaji kumshirikisha Roho Mtakatifu kikamilifu. Mara nyingi ndani ya matukio makubwa ya namna hiyo huwa kunakuwa na mambo makubwa ambayo Mungu anayafanya. Tarehe 5 mwezi wa 11, Roho Mtakatifu asikupite. Bwana asifiwe. Na kwa sababu sikukuu ya mavuno ni sikukuu ya kutoa, natamani nizungumzie kwa kifupi kwa habari ya kutoa. Kutoa sadaka. Kutoa sadaka Maana yake nini? Kutoa sadaka, na ili ilete maana ya sadaka, kutoa sadaka ni kuachilia madaraka na mamlaka juu ya kitu kilichokuwa mali yako kiwe chini ya madaraka na mamlaka ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ni kuachilia madaraka na mamlaka juu ya kitu kilichokuwa chini ya madaraka na mamlaka yako kiwe chini ya madaraka na mamlaka ya mtu mwingine. Mtu mwingine huyo ni Mungu. Bwana asifiwe. Hii ndio kanuni ya kutoa. Mwanzilishi wa kutoa sadaka ni Mungu mwenyewe aliyeachilia madaraka na mamlaka juu ya mwanawe wa pekee Yesu Kristo awe chini ya mamlaka na madaraka ya wanadamu, hata wakamuua pale msalabani, hata akasulubiwa kwa ajili yetu, kwa sababu Mungu alimtoa, aliachilia madaraka na mamlaka, hata ukafika wakati Yesu yuko msalabani anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ni kweli aliachwa. Hakukuwa na mamlaka ya Mungu tena, hakukuwa na madaraka ya Mungu tena, maana ametolewa sadaka. Kwa hiyo kutoa ni lazima uondoe madaraka na mamlaka juu ya kitu ambacho kilikuwa mali yako, kiwe chini ya madaraka na mamlaka ya mtu mwingine. Yaani nani jamani? Yesu. Ukisoma katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4, tasoma mistari michache. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini uso wako? Kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko mlangoni, inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifike hapo. Tunaona hawa watu wawili ni wa mwanzoni kabisa, wanamtolea Mungu sadaka, kila mtu sawasawa na shughuli za kipato chake. Habili anatoa kutoka mifugo, Kaini anatoa kutoka mazao yake ya ardhi. Wote ni watoto wa baba mmoja, lakini walitofautiana, na kilichowatofautisha sio kitendo cha kutoa. Kilichowatofautisha watoto ni mioyo yao. Moyo wa Kaini ulikuwa ni moyo mbaya.
Moyo wenye uchoyo, moyo ambao haufai, ukatengeneza matokeo ya kutoa sadaka isiyofaa. Tatizo halikuwa sadaka, tatizo lilikuwa kwenye moyo kuna nini? Bwana asifiwe. Unaona kwamba ndani ya moyo wa Kaini kulikuwa na uchoyo. Ndani ya moyo wa Kaini kulikuwa na chuki. Kutoka uchoyo ukatengeneza chuki. Ndani ya moyo wa Kaini kulikuwa na mgogoro ndani, na ule mgogoro ukatengeneza kutoa visivyofaa. Mgogoro unaanzia pale ambapo ungetamani vitu vizuri viwe vyako, vitu vibaya viwe kwa Mungu. Huo ni mgogoro tayari ndani, uko ndani. Kwa tunaona mgogoro wa Kaini uko ndani ya nafsi yake. Lakini Habili hakuwa na mgogoro ndani. Alitamani kutoa vitu vizuri kwa Mungu, alitamani kutoa vitu vinavyopendeza kwa Mungu. Alikuwa na kiu ya kufurahia anapotoa vizuri. Kwa kipimo cha sadaka nzuri au mbaya, kipimo kinachoonyesha mtu huyu ameachilia madaraka na mamlaka, kinategemea sana moyo wa mtoaji ukoje. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa Kaini, kwa sababu haukuwa vizuri, moyo wa Kaini ulitengeneza chuki ndani yake, hata akapelekea kumchukia mwenzake. Sasa unajiuliza, anamchukia amekosa nini? Anamchukia Kaini, Kaini anamchukia Habili, Habili amekosa nini? Utagundua kuna shida kwenye moyo. Huyu mtu Habili anafanya sawasawa na Mungu, anafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kaini hajazuiliwa kufanya vizuri, ni yeye ameamua kuto kufanya vizuri, lakini kwamba yeye hafanyi vizuri, anamchukia anayefanya vizuri. Badala ya kumuuliza, ndugu yangu, unafanyaje mwenzangu? Mbona sadaka yako inakubaliwa na ya kwangu inakataliwa? Nifanye nini ili na mimi sadaka yangu ikubaliwe? Anaingiza chuki na mgogoro. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwakumbushe ndugu zangu kwamba kwenye swala la kutoa sadaka kunaweza kuleta matokeo mawili kwenye nafsi za watu na kwenye maisha ya watu. Kunaweza kutengeneza neema ya Mungu kwenye maisha ya mtu, na kunaweza kutengeneza shida na matatizo kwenye maisha ya mtu. Sadaka inaweza kutengenezea wewe mfumo mzuri wa mafanikio yako yote na kizazi chako. Lakini sadaka inaweza kutengenezea mfumo wa kuharibu maisha yako wewe mwenyewe, yakaharibika na kizazi chako maisha yake yakaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kuwa makini unapomtolea Mungu sadaka. Ni muhimu sana kuwa makini unapomtolea Mungu sadaka. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Luka mlango wa 12 mstari wa 15, Yesu anasema, jilindeni na choyo, kwa maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Kwa nini anasema jilindeni na choyo? Anataka kutuambia kuna hatari ya uchoyo. Yaani iko hatari, yako matokeo mabaya kwa mtu akiwa ni mchoyo. Yako matokeo, yani maisha yanaweza kuharibika kwa sababu ya uchoyo. Na biashara, uchumi wako, pengine hata ajira yako inaweza ikaharibika na hata usijue imeharibikaje, kumbe ni kwa sababu ya nini jamani? Uchoyo. Uchoyo. Ndio maana Yesu anasema jilindeni na choyo, Jilindeni na choyo. Choyo ni adui mbaya sana kwenye maisha yetu. Choyo ni adui mbaya anayetunyemelea hata bila wewe kujua. Ni ngumu kugundua wakati fulani, hata ukajiuliza umekosea wapi, kwa nini mambo hayaendi, na hata usikumbuke kwa nini mambo yanakuwa hivyo, lakini kumbe kuna adui aitwaye choyo ameingia kwa siri ndani yako, hata usitambue umekosea wapi, lakini unakuta tu maisha pengine yanaharibika, uchumi unaporomoka, magonjwa yanaingia, kila aina ya milango ya ubaya inafunguliwa kwako, badala ya kufunguliwa milango ya baraka, milango ya mafanikio, unakuta msululu wa matatizo, msululu wa shida, msululu wa tabu yanaingia kwako kwa sababu tu ya kitu kimoja kinachoitwa nini jamani? Choyo. Hiki ndicho kilichofanya maisha ya Kaini yaharibike. Ukifuatilia habari nzima ya Kaini, maisha yake yaliharibika kwa sababu ya uchoyo. Unaona, ukisoma Biblia inasema alipoteza kibali kwa Mungu. Kilichomfanya Kaini apoteze kibali kwa Mungu ni nini? Ni uchoyo. Ndio maana anasema ukitenda vema hutapata kibali. Ukitenda vema hutapata kibali. Kwa nini unamchukia ndugu yako? Maana yake hata wewe ukitenda vema utapata kibali kama ndugu yako. Kinachokusumbua wewe Kaini, haukutenda vema, haujatenda vizuri. Tatizo sio Kaini, tatizo ni la kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Iko shida ya watu wengi kuingiza lawama, lawama, lawama. Kuna watu wanawalaumu wazazi, kuna watu wanawalaumu marafiki zao, kuna watu wanalaumu majirani, kuna watu wanawalaumu wanaukoo, kuna watu wanalaumu, mimi maisha yangu yasingekuwa hivi bila fulani, maisha yangu yasingekuwa hivi. Usimlaumu mtu, jitafakari mwenyewe, umekosea wapi? Bwana asifiwe. Aliyebarikiwa na Mungu hakuna wa kumlani. Shida haiko kwa wanadamu, iko kwako mwenyewe. Wala uhitaji kumlaumu mwanadamu yeyote amekwamisha maisha yako. Hakuna anayeweza kukwamisha maisha yako kama Mungu amekupa kibali. Bwana asifiwe. Yaani Mungu akikupa kibali, hata majirani, hata wazazi watapiga magoti kwako, maana wewe ndiye uliyepata kibali. Lakini kibali kinapatikana kwa Bwana. Ukitenda vema hutapata kibali, lakini usipotenda vema mabaya yanakujia. Na ukikosa kibali, ndio maisha yameharibika. Yaani mtu ukikosa kibali ndio maisha yameharibika, kwa sababu ukikosa kibali utakosa kibali kwa wanadamu. Unafanya kazi na kukataa, unafanya biashara, biashara inakukimbia maana huna kibali. Unajaribu kufuga mifugo inakukimbia, kuku wanakukimbia maana umekosa kibali. Kila kitu unachokifanya unajua kuna watu hawajaelewa, wanaombea biashara, wanaombea vitu, wanaombea mashamba. Yaani huna sababu ya kuombea hivyo. Ombea wewe upate kibali ili hayo unayoyafanya ya kuone wewe kuwa rafiki. Unaombea ardhi ibarikiwe, unaenda kuikanyaga ambaye unalana. Ile ardhi inakukimbia wewe. Unafuga kuku, unaombea kuku wabarikiwe, lakini wewe uliye na laana, wale kuku wanakimbia, wanapukutika, kwa sababu tatizo haliko kwenye kuku, tatizo haliko kwenye mifugo, tatizo haliko kwenye ajira, tatizo haliko kwenye vitu unavyovifanya, tatizo haliko huko, tatizo liko ndani yako, unatembea nalo wewe mwenyewe.
Kwa unatakiwa wewe kwanza, ukibarikiwa wewe, Biblia inasema popote mtakapopakanyaga patafanyeje? Patabarikiwa. Kwa nini patabarikiwa? Kwa sababu umekanyaga uliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaombea ardhi. Ardhi haina shida, shida iko kwako. Lakini utapateje kibali? Ni kwa makini sana kwenye sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari kwa kina. Ni sadaka inayotolewa kwa mwaka. Sadaka ya mavuno ni sadaka ya mara moja, sio sadaka ya kila wakati. Ni sadaka ya pekee, ningeweza kusema mimi. Sadaka inayotolewa kwa uzito wa pekee, ambayo haitolewi kama Jumapili zingine, inatolewa kwa uzito wa pekee. Ni siku kuu. Hebu ifanye tarehe 5 iwe siku kuu kwenye maisha yako binafsi. Itengeneze historia kwenye maisha yako, useme siku kuu ya mavuno ya mwezi wa 5 ndipo nilipomwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nilipoona Roho Mtakatifu akinitembelea. Ndipo nilipoona mambo yangu yakibadilika. Ndipo niliona uchumi wangu unabadilika. Ndipo nilipoona maisha yangu yanakuwa mapya. Lakini inategemea unajiandaaje kwenye moyo wako, mnajiandaaje kama familia, mnatengenezaje mahusiano yenu na Mungu. Kumbuka tu kwamba kuna sadaka zinakubaliwa na kuna sadaka zinakataliwa, lakini wote wanatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unatengenezaje sadaka yako iwe sadaka inayokubaliwa kwa Mungu? Jiandae vizuri, tafakari vizuri. Tumesoma vizuri Zaburi. Zaburi inasema vizuri. Tuliyoisoma Zaburi ya leo inasema hata tungejilimbikia mahali na kila kitu, tutakufa na hata tujui watakaorithi ni nani, si ndio jamani? Utaondoka, utaondoka, watachezea wengine. Tengeneza historia nzuri kwa Mungu. Sadaka huwa haipiti. Ukitoa sadaka kwa Mungu itadumu vizazi vyote, maisha yako yote, katika maisha ya hapa duniani na hata uzima wa milele. Ndio maana anasema hazina yako ilipo ndipo na moyo utakapo kuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza sasa hivi mfumo mzuri, maandalizi mazuri ya kutafuta kitu kizuri cha thamani chenye maana mbele za Mungu, kitu ambacho ungepewa wewe na mtu, wewe mwenyewe ungeshangaa, wewe mwenyewe ungeanguka chini. Mtu kama angekupa hicho kitu ungeona ni kitu cha ajabu. Vivyo hivyo tafuta kitu ambacho utampa Mungu na mbingu zifunguke, zishangilie kwa sababu wewe umemtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu, jihadharini, jihadharini na choyo. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Wekeza kwa Mungu. Siku utakapoondoka duniani watachezea wengine ambao hawakusumbukia, ambao hawakuhangaika, ambao hawajui machungu yake, watachezea wengine. Kuna waimbaji wanaimbaga wimbo wanasema, mali yangu yote nijivuniayo sitakwenda nayo, watachezea wengi. Moraviani wanaimba kawimbo haka. Jiandae vizuri kama familia, jiandae vizuri. Umetoa mara nyingi, umetoa siku zote, lakini siku ya tarehe 5 iwe siku ya pekee kwako, ya kumtolea Mungu kipekee kwako. Mwakani tena hivyo hivyo, iko siku maalum ya kutoa mambo makubwa, mambo ya pekee. Mshangaze Mungu tarehe 5, na Mungu abariki. Amen.